Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Ndugu Muislam, katika kikao kilichopita tulikuwa tunaelezea makusudio ya hii nia katika hadithi ya kwanza, hadithi ya Umar radhiallahu anhu, innamal a'malu binniyat, katika kitabu chetu ambacho kwamba tunachoendelea nacho, kitabu cha Hadith Arba'in An-Nawawi, na tukasema kuwa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah anasema wal maqsudu min hadhihi an-niyyati tamyizu al-'adati min al-'ibadati wa tamyizu al-ibadati ba'dhiha min ba'd. Makusudio ya nia ni kutofautisha kati ya ada na ibada. Hiyo tayari tushaelezea katika kikao kilichopita, na leo tunaelezea wa tamyizu al-ibadati ba'dhiha min ba'd. Na leo tunaanza hapa inshallah. Tamyizu al-ibadati ba'dhiha min ba'dhin mithaluhu, na mfano kutofautisha baina ibada moja na nyingine. Akatoa mfano asema, rajulun yusalli rak'atayn, mtu mmoja anaswali raka mbili, yanwi bidhalika tatawwu, akiwa na nia ya kufanya sunna, yani swala ya sunna. Wa akharu yusalli rak'atayn, na mtu mwingine anaswali raka mbili, yanwi bidhalika alfaridha, ananuia nia yake kuswali swala faradhi. Wote wanaswali swala raka mbili, ibada sawa sawa, lakini nia ni tofauti. Huyu anaswali sunna, huyu anaswali faradhi. Akasema falamalani tamayyaza binniya, kwa hivyo matendo haya mawili yametofautiana kwa nia. Hadha naflun wa hadha wajibun. Huyo wa kwanza ameswali raka mbili ni sunna, na huwa pili ambaye kwamba ameswali raka mbili nini? Ni wajib, faradhi. Wa ala hadha faqis, na kwa mfano huu pima na mfano mwingine. Kisha akasema idhan almaqsudu binniyati, makusudio ya nia, tamyizu libadati ba'dhiha min ba'd, ni kutofautisha ibada moja na ibada nyingine. Kanafli ma'al faridhati, kama vile sunna na faradhi, au tamyizu libadati anil adati, au kutofautisha baina ibada na jambo la kawaida. Sasa anaingia katika masala mengine. Sasa anasema wa'lam, nafahamu, najua, anna niyata mahalluha alqalbu, nia mahali pake ni wapi? Moyoni. Wala yuntaqu biha itlaqan, na wala nia haisemwi kwa ulimi. Kwa sababu gani? Liannaka tataabadu liman ya'lamu kha'inata al-a'yuni wa ma tukhfi sudur, kwa sababu unamwabudu yule ambaye kwamba anayejua ya siri na yale ambayo kwamba yaliyofichika ndani ya vifua. Wallahu ta'ala alimun bima fi qulubi ibadihi, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua yaliyomo kati ya nyoyo za waja wake. Walasta turidu an taquma baina yaday man la ya'lamu, na hutakiwi kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu. An taquma baina yaday man la ya'lamu, hutakiwi kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala unaposwali ati kwa yule ambaye kwamba asiyejua. Hatta taqula atakallamu bima anwi liya'lama bihi, hadi mpaka useme kwa ulimi yale ambayo kwamba hayajui yaliyofichika ndani ya moyo. Innama turidu an taqifa baina yaday man ya'lamu, bali unatakiwa kusimama mbele ya yule ambaye kwamba anayejua.
Ma tuwaswisu bihi nafsuk, hata wasiwasi wa ndani ya nafsi yako. Wa ya'lamu ma tuqallabaka, na yale ambayo kwamba anayojua yanayobadilika, wa madhika wa hadhirika, yale ambayo kwamba ya sasa na yale yaliyopita na yale yatakayokuja, yote Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Walihadha, kwa ajili hiyo, lam yarid an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hiyo haikupokelewa, haikuthubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala an ashabihi ridwanullahi alaihim, wala hata vile vile kwa masahaba radhiyallahu anhum, annahum kanu yatalaffadhuna binniya, kwamba wao walikuwa wakitamka kwa kusema nia, yani nawaitu, la, haikuthubutu. Walihadha, kwa sababu hivyo, fannutuqu biha bid'atun, kutamka nia ni kitendo cha bid'a, ni kitendo cha uzushi, kitendo ambacho kwamba hakijathubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yunha anhu sirran au jahran, iliyokatazwa ikiwa ni kwa siri, kutamka hiyo nia kwa siri imekatazwa, na hata vile vile kutamka kwa dhahiri. Khalifan liman qala min ahli alilm, tofauti na baadhi ya wanavyoni waliokuwa wakisema innahu yantiqu biha jahran, mtu aseme hiyo nia kwa sauti. Wa baadhuhum, na baadhi ya wanavyoni wanasema qala, wakasema yantiqu biha sirran, mtu anafaa aitamke kwa siri. Waalalu dhalika, na kwa sababu ya hiyo wote, min ajli an yutabiqa alqalbu lisan, wakisema kuwa ni kwamba ili moyo ulingane na ulimi. Sheikh anasema ya subhanallah, yani subhanallah, aina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an hadha, iko wapi sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam katika jambo hili? Mtume alikuwa wapi wakati huo? Lau kana hadha min shar'i rasul sallallahu alayhi wasallam, lau jambo hili lingelikuwa ni katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, la fa'alahu huwa, basi Mtume angefanya nini? Angefanya. Wabayanahu linnasi, na vile vile angewaelezea watu. Sasa anatuelezea kisa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen ambacho kwamba kilichofanyika katika Masjidul Haram Makka. Anasema yudhkaru anna amiyan min ahli Najdin, imesimuliwa kuwa kuna mtu mmoja alikuwa anasali kutoka sehemu za Najd. Kana fil Masjidil Haram, Najd pia katika miji ambapo kwamba iliyoko Saudia. Mtu alitoka sehemu hiyo akaenda Maka kwenda kuswali. Kana fil Masjidil Haram, mtu kama huyo alikuwa pale katika Masjidil Haram Maka akiswali. Arada an yusalli salata dhuhur, akawa anataka kuswali sala dhuhuri. Wa ila janibihi, na ubavuni mwake, rajulun, kulikuwa na mtu la yaarifu illa aljahra binniya, hajui kingine chochote isipokuwa kudhihirisha nini? Nia, kutoa sauti la nia. Walamma uqimat salatu dhuhuri, sasa wakati swala dhuhuri iliposimama, sasa ilipokimiwa, qala ar-rajulu alladhi kana yantiqu binniya, yule mtu ambaye kwamba anayesema kutamka ile nia akasema kwa sauti na huku akisema Allahumma inni nawaitu an usalli salata dhuhri arba rak'atin lillahi ta'ala. Unaona, akasema kumwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma inni nawaitu, nimekusudia kuswali sala dhuhuri raka nne kwa ajili yako. Haya, akaanza akiwa khalfa imam al-Masjid al-Haram, akiwa nyuma ya imam wa Masjid al-Haram, salatu dhuhuri inaswaliwa. Walamma arada an yukabbira, wakati anapotaka kupiga takbiri sasa, Allah qala lahu al-ami, yule mtu wa pale akamstopisha yule wa bavuni, akamwambia subiri, isbir ya rajul, subiri mwanzo, baqiya alayka tarikh wal yawm washahr wasana, bado hujataja tarehe ya leo, hujataja siku ya leo ni siku gani, hujataja mwezi wa leo mwezi gani, hujataja mwaka wa leo mwaka gani. Basi fataajaba arrajul, yule mtu akamshangaa sana, akamwangalia, alafu baadaye fataraka, Akaacha. Tayib, yani kisa kama hiki Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, ni kwamba hii tayari anatufahamisha na kutuonyesha ni kuwa jambo kama hili halikuthubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ile atalaffudhu binniya, bali atalaffudhu binniya imethubutu katika haji wa umra peke yake, katika ihram. Ndio utakuta hata katika madhhab al-Imam Shafi'i rahimahullah, wao wamestadil, wamefanya qiyas, madamu katika ibada ya haji na umra unatamka talaffudh, wakaleta qiyas mpaka katika ibada ya sala, lakini wa hadha laysa bisahih. Hata wengi katika wanafunzi wa al-Imam Shafi'i walimkhalifu imamu wao kwa kukosekana dalil ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au masahaba kwamba walifanya ania. Mpaka hapa, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.